SL Michezo TZ. Subscribe, share, like and comment.
Yes, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo hii ameita kikosi kitachojiandaa kuelekea katika michuano ya AFCON ambayo itaanza kutimua vumbi Januari 13 mwaka huu 2024 kule nchini Ivory Coast. Kikosi hiki cha timu ya taifa Tanzania kimebeba wachezaji 31 na kitasafiri kutoka hapa Tanzania kuelekea Cairo, Misri kwenye kambi ya maandalizi kabla ya kuelekea kule Ivory Coast. Kumekuwa kuna mabadiliko kwa baadhi ya maeneo ya wachezaji wameongezeka, wengine wapya ambapo hatujawahi kuwaona, tutataka tuwaone kwenye mchuano wa AFCON, lakini kwa kiasi kikubwa unaweza kusema kwa asilimia zaidi ya 85 hivi wengi wao huwa wanapata nafasi ya kuitwa mara zote na kocha mkuu. Magolikipa wako wanne. Yupo Kwes Kawawa kutokea Kari Sounders IF ya Sweden, ni ingizo jipya hili pia. Beno Kakolanya kutokea Singida Fountain Gate, Metacha Mnata Young Africans na Aish Manula kutokea Simba. Mabeki Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Young Africans, Ibrahim Hamad kutokea Young Africans, kwa maana huyu ni Ibrahim Bacca. Haji Mnoga kutokea Aldershot Town ya England, Abdi Banda kutokea Richardson Bay kutokea kule nchini Afrika Kusini, Novatus Dismas kutokea Shakhtar Donetsk ya Ukraine, Dickson Job kutokea Young Africans, Lusajo Mwaikenda kutokea Azam Football Club, Mohamed Hussein Zimbwe amerejea tena baada ya michezo kadhaa hivi kukosekana. Anatokea katika klabu ya Simba na Simba ameleta beki mmoja kwenye eneo hilo. Yuko pia Abdulmalik Zakaria kutokea Namungo na Miano Danilo kutokea Viniela CF ya Uhispania. Hao ndio mabeki. Hapa Ufalme kwa mabeki wakati mara nyingi zaidi tumeona Bakari Nondo, Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job wamekuwa wametengeneza chemistry, na raha yake ni kwamba wanatoka kwenye klabu moja, na ukiangalia katika eneo la ulinzi wamekuwa bora sana. Novatus Dismas namba yake panga pangua, mbavu ya kulia au mbavu ya kushoto, na zote anazitumikia vizuri, wakati mwingine anacheza hata kama kiungo mkabaji. Midfielders kwa maana kwamba viungo, yuko Himid Mao kutokea klabu ya Tala kule nchini Egypt, Feisal kutokea Azam amerejea kwenye kikosi naye, yuko pia Twarik Abdullahi kutokea Telford United ya England, Morris Abraham kutokea RFK Novi Sad ya Serbia, lakini Mzamiru Yassin kutokea Simba, Kibu Dennis kutokea Simba, yuko Talien kutokea Willibrod Stone, Mudathir Yahya kutokea Young Africans, Sospeter Bajana kutokea Azam Football Club, yuko Kelvin Hamdun kutokea Muscat Club ya Oman na Mohamed Omar kutokea Boreham Wood ya England. Vipi na hapo? Forwards, washambuliaji, yuko Crispian Kachewele kutokea Vancouver FC ya Canada, yuko Ben Strike kutokea Ecclestone Town ya England, Abdul Suleiman Sopu Azam Football Club, Mbwana Ali Samatta kutokea PAOK Salonika ya Ugiriki, Charles M'Mombwa kutokea Makhthul FC ya Australia na Simon Happy Godi Msuva kutokea S Kabylie ya Algeria. Hicho ndio kikosi ambacho kitakwenda kwenye michuano ya AFCON kujiandaa kwa sasa hivi, kikosi ambacho kimeitwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche amekitengeneza kikosi hicho. Sasa nikwambie tu kwamba michuano inaanza tarehe 13, lakini timu yetu ya taifa Tanzania mchezo wake wa kwanza wa grupu F itachezwa siku ya tarehe 17 mwezi Januari mwaka 2024 dhidi ya Morocco saa 11 jioni. Baada ya hapo tutakuwa na mchezo mwingine siku ina tarehe 21 dhidi ya Zambia saa 11 jioni, na tutafunga kwenye kundi letu F tarehe 24 Januari mwaka 2024 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo saa 2 kamili usiku. Hapo tutakuwa tumepata picha na taswira kwamba tunakwenda wapi. Una lipi la kusema kwenye kikosi hichi ambacho kimeitwa na kocha Amrouche kujiandaa na michuano ya kimataifa mikubwa kabisa kwa ngazi ya timu za taifa, ile michuano ya AFCON inayochezeka kule nchini Ivory Coast mwaka wa 2023?